Ila ni wewe Bwana wa kufanana.
Hii ni Gospel Hits na safari yetu ni mpaka saa 4 kamili za asubuhi. Mimi naitwa Suma Isaac, niko na mtumishi wa Mungu Poji Rangila. Saa 4 kamili ndo tutakuwa tunaondoka humu ndani, na leo tulikwambia tutakuwa na mtumishi wa Mungu mwingine.
Pastor.
Pastor Lucy ni pastor, bado kijana, unampenda Mungu, unamtumikia yeye.
Yes.
Na sasa hivi unatuambia swala zima la imani na Mungu hawezi kuwabariki wale ambao hawana imani, labda wasiomtegemea yeye. Unawezaje kufanya vitu kama hivi wewe kama kijana?
Napenda sana hili swali kwa sababu nahisi nalipata sana. Nahisi nalipata sana kwa sababu imejulikana kwamba watu ambao wanasimama na Mungu, watu ambao wako katika utumishi au huduma au aina yote ya mambo ya kimungu ni watu ambao kidogo wameenda umri, umeelewa.
Yes.
Na naelewa hii ni changamoto ambayo iko kwenye jamii yetu sana na jamii ya Wakristo. Lakini mi naomba niwakumbushe watu, Daudi aliitwa akiwa na umri mdogo sana. Umeona, tukiongelea Joshua, hawa ni watu wote waliitwa wakiwa na umri mdogo sana. Tukiangalia Jesus, alianza kufanya first miracle akiwa na miaka 12. Sasa sijajua kuna hii theory ya wao kusema kwamba mtumishi unaanza ukiwa mtu mzima, kijana unakuwa na temptation nyingi.
Yeah, yes, majaribu, mapito ya hapa na pale.
Sijajua hii inatokea wapi, kwa sababu tunapoongelea Samson alipakwa mafuta akiwa toka tumboni kwa mamake. Tunapoongelea John the Baptist, yule aliyezaliwa sana na Yesu, akiwa tumboni aliruka, yani utumishi ulianzia pale. Na hata alivyozaliwa tayari watu walikuwa wanajua kuna John the Baptist anakuja. Vitu vyote vya kimungu, neno lake linasema anatujua sisi toka tukiwa tumboni kwetu. Labda tu tofauti ni kwamba courage. Walioitwa na Mungu wakiwa wadogo ni wengi. Vijana wengi sana. Wapo watu wana huduma, wana karama, wana vipaji. Lakini courage ya kustep out na kusema mimi nimeitwa na nitasimama na nitaface whatever I'm facing kama young person. Nita go through temptation, nita go through this. Hile ndo I think ndo kitu ambacho watu wengi kinawafanya waone, it's not easy.
Yes, sio rahisi kwa kweli.
Yeah, it's not easy. Lakini what I'm saying is, Paul alisema the grace of God is sufficient enough for you. Neema ya Mungu inakutosha katika kila kitu. Akikuita Mungu atakuwezesha.
Na kwa upande wako, safari yako labda huduma hizi za kiroho, hatujui ulianza labda ukiwa na umri gani, yani labda ni nani ambaye alikuwa anakuencourage, Pastor Lucy unaweza mpaka sasa hivi hapo ulipofika?
Yes. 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 To be honest, naweza nikasema mimi nilikuwa fortunate kusoma missionary schools.
Okay.
Missionary schools ambayo nilisoma at that time kulikuwa kuna room ya tunasema evangelism. Umenielewa? Wanakuja watu vijana walikuwa wanakuja wanaongoza gospel, wana preach, wana pray, wanakuombea upate Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kipindi hicho nilikuwa sijawa nimeokoka. Nilikuwa niko kwenye dini ya kawaida.
Yeah.
Kama maombi kama kawaida, kwa sababu nilishazunguka makanisa, kwa sababu nilikuwa nasema kama na huduma basi niende sehemu nitumike, not necessarily mimi nianzishe huduma.
Huduma.
Kwa hiyo kila nikizunguka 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 natafuta sehemu ambapo Mungu ataniambia kaa hapa. Lakini bahati mbaya inakuwa kila sehemu naambiwa haujafika, haujafika, haujafika. Kwa hiyo siku nikachoka, nikasema sasa siwezi nikakaa maisha kutokwenda kanisani au kutokutumika wakati najua kuna kitu kiko ndani yangu. Nikasema nitaanza huduma, nitaanza maombi hapa nyumbani. Before you know it, watu wanaanza kujoin, wanaanza kujoin, wanaanza kujoin. Kila mmoja anasema yes, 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 yes. That's how the ministry began.
Hongera sana na Mungu aendelee kukubariki. Mshauri sasa hivi yule ambaye anakusikiliza kupitia Gospel Hits ya Times FM, labda anayedhani kuna watu wengi wanadhana kuwa labda Mungu ana upendeleo, lakini wewe hapa umetufundisha kuwa Mungu aweze akambariki yule mtu mwenye mahangaiko. Yani labda unapomwamini, amini katika hilo, naye basi ataonesha baraka zake.
Yes.
Unamshauri nini sasa hivi huyo mtu ambaye anakusikiliza?
Kusema ukweli, kaa na Mungu. Kama unanisikiliza sasa hivi na uko katika hatua kata tamaa, unasema Pastor Lucy, nimefanya kila kitu, nimeenda kila kanisa, nimeshika kila aina anointing, unaelewa, lakini sijamuona huyu Mungu. Naomba nikukumbushe tu, Hakuna mtumishi kwenye Biblia ya kufika katika hiyo sehemu. Kila mtumishi alipitia hicho kipindi cha kusema Mungu hayupo. Na kama utasema hujapitia hicho kipindi, tunaweza tukakuuliza vizuri maswali. Kila mtumishi wa Mungu lazima apitie hicho kipindi, au aliyeitwa au mtoto wa Mungu, cha kusema hivi kweli Mungu yupo na mimi? Hicho ni kipindi tu na unapitia na kitapita na utaona ukuu wa Mungu, kwa sababu alisema nitawarejeshea nyinyi miaka yenu yote iliyoliwa na tununu. Kwa maana yake nini? Hata kama unasikia kama Ayubu alivyokuwa anasikia kwamba Mungu hayupo na umepata majanga yote mabaya duniani ambayo unahisi watu wanapata yako kwako, nuru inakuja, mwanga wa Mungu unakuja.
Inakuja.
Simama na Mungu.
Sawa. Unafanya pia charity.
Yes, yes, I do charity.
Nimepita kwenye peji yako hapa naona kuna picha nyingi.
Yes.
Nikaona ulienda Bagamoyo kusherehekea birthday yako.
Yes, yes. Yes, yes, yes.
Labda unaweza kutuambia kidogo kuhusu charity ambazo unakuwa unazifanya. Kitu gani ambacho kilikushawishi?
Asante sana. Asante sana kwanza hata kwa kupitia page, kwa sababu nilikuwa yani tuna kwenye huduma yetu moja ya vitu vilivyoanzisha huduma yetu, sikuanza moja kwa moja, haikuwa kanisa. Kabla sijaanza kwenye upande wa maombi, nilianza kama kuwajali watu ambao wako kwenye mahitaji na kitu chochote kidogo ambacho ninacho. Ile kitu ndio nahisi ikafungua milango mingi huko mbele, ambao mpaka tunaona leo hii kuna huduma ya Lucy Hannah Ministry au Tanzania Multinational Believers Church. Kwa hiyo kwa sababu ile kitu ndio ikilianza utoaji, kwa hiyo nimefanya kama imekuwa kama ni tamaduni, ni kama inaendelea. Sikutaka kuwaacha waumini wa kanisani nyuma. Kwa hiyo tuna utaratibu katika kanisa. Naambia watu mnasali, tunakuja tunasali, lakini ibada iwe kamilifu, lazima ibada mtoke nje ukakumbuke yule ambaye na yeye anamuomba Mungu apate kile ambacho unacho. Wewe unamwambia Mungu naomba hiki, lakini kuna mtu anaomba kile kitu ambacho unacho. Kwa hiyo ili uweze kubalance wokovu au uweze kukaa vizuri kama mtu wa mtoto wa Mungu, lazima uwe na ibada mbili, ibada ya ndani ya kanisa na ibada ya nje. Kwa hiyo hicho ulichokiona ambacho tumeenda kukifanya Bagamoyo, hiyo ni tunasema sisi ni ibada ya nje, ambapo tunaenda kutimilisha kile kitu ambacho tayari tumeshakianza kanisani kwa kujali watu ambao wako katika mazingira magumu kama sasa hivi ambapo umeona ni wazee.
Mtumishi, tuzungumzie swala hili la janga la kidunia corona.
Yes.
Sasa hivi tunaona imekuwa sababu ya mambo mengi kusimama, watu wanashindwa kufanya biashara zao.
Yes.
Nyinyi kama watumishi wa Mungu, swala hili mnaliangalia kwa mtizamo gani?
Kusema kweli, corona imekuwa ni janga la dunia. Na sio tu janga la dunia, limeleta mijadala mingi sana. Hasa katika huduma za kanisa, watu wa kiroho. Imekuwa kama tunavutana. Dunia, government inavutana, watu wa kiroho wanavutana, na nahisi kila mmoja anashuhudia huo mpasuko wa katikati, umeelewa? Lakini mi naomba tu niongee, corona ni janga.
Ndio.
Hatuwezi kulifumbia macho. Hatuwezi kusema halipo, kwa sababu limeangamiza ndugu zetu wa karibu. Na sisi wenyewe wakati mmoja hata mwingine kuna muda tuliliogopa au kuna muda hata tulilihisi.
Ndio.
Kwa hiyo siwezi nikasimama hapa kama mtumishi, kitu ambacho kinaumiza watu, kitu ambacho watu wanalia, kitu ambacho kimeacha families, watoto orphans, na kusema hichi kitu hakipo. Cha kwanza watu watambue, kanisa litambue corona ipo. Sawa. Na kama corona ipo basi, kama tumeshakubali hipo, tunafanyeje? Ndio tunajua government imetupa nanili hizi mambo ya kufanya, tuoshe mikono, tufanye, tusikilize kile serikali ambacho inatuambia.
Yes.
Serikali na janga hili la corona. Na serikali sio serikali haiamki ukasema inaoteshwa. Serikali inafanya uchunguzi wa kitu. Serikali inajaribu kuangalia. Serikali inafanya trials and error. Watu wasitegemee serikali kama tunavyoiona kwenye social media inavyo operate ndio inavyo operate behind. Serikali haioperate kama inavyo operate kwenye social media. Kuna scientists, kuna professors, kuna doctors ambao wana go through this. Hakuna mtu atataka nchi yake iangamie.
Kabisa.
Umeelewa? Hakuna mtu anataka, kwa sababu ikiangamia yeye atakuwa mwanasiasa gani? Umeelewa? Kwa hiyo mimi naamini kabisa katika hii swala la chanjo, wale ambao wako tayari kupata chanjo waende wakachukue chanjo. Kwa sababu wewe unasema Mungu ananilinda, wewe una imani, lakini tukumbuke kuna mtu hana imani. Sasa wewe mwenye imani usimvunje moyo yule ambaye hana imani. Yule ambaye hana imani mwache akachome chanjo, kwa sababu kesho na kesho kutwa akiumwa atasema wewe ulimwambia una imani, mbona wewe uumwa, unaumwa?
Amen.
Kwa Biblia yenyewe imesema, Paulo alisemaje?
Wale wenye imani kubwa msiwabeze wenye imani ndogo.
Ndio.
Sasa kama mtu imani yake inamruhusu, inamtaka yeye, anaona nikipata chanjo ndo nitakuwa salama, mwache akapate chanjo. Ila kama wewe unajiona kwamba mimi najiweza, basi wewe baki na imani yako. Na ndio maana rais amesema ni hiari, ila tusivunjiane moyo. Yule anayetaka aende akafanye, na yule ambaye hataki basi usiwabeze hao wanaoenda, kwa sababu mwisho wa siku wote tunataka tuendelee kuishi
Pastor, umeongea vizuri sana, umewapa uelewa watu kuhusiana na swala hilo. Unajua, ukiachia mbali serikali pia inawategemea nyinyi watumishi wa Mungu, kwa sababu pia mnaaminika kwa asilimia kubwa katika swala zima la kuwafanya watu waende katika mstari.
kabisa. Yes.
Kwa dakika ni ya 50 mara baada ya saa 3 kamili za asubuhi. Tumalize na Pastor Lucy Hannah. Na kikubwa sasa hivi, labda kitu gani ambacho unataka umwambie mtu ambaye anakusikiliza sasa hivi? Tumalize na maombi ili tuweze kuondoka humu ndani.
Yes.
Kabla ya kumaliza, mimi bado nipo kwenye peji yake pale. Umeandika goodbye Daddy Joshua, afu ukamtagi TB Joshua.
Yes.
Mimi natamani kujua labda mahusiano yako.
Yes.
Sijui kama nitakuwa umenielewa vizuri.
Yes, nimekuelewa. Thanks, thanks, thanks very much. Kusema kweli, bado tuko kwenye kuomboleza. Kwa sisi ambao huduma zetu zimenyanyuka kwa kiasi kikubwa kutokana na influence na mwongozo wa mtumishi wa Mungu Nabii TB Joshua. Na nadhani kwa sababu anajulikana nchini, anajulikana duniani, kwa hiyo ni mtu ambaye ni mwepesi kila mtu anayesikiliza kumuelewa. Kwa sababu mimi wakati najitafuta, naweza nikasema wakati najitafuta kipindi kile nimeweza kupata bahati ya kuhudhuria kanisa lake zaidi ya kama mara 4 Nigeria.
Ndio.
Na kila nikihudhuria nilikuwa kiroho napanda, kila nikihudhuria yani kiroho napanda. Unaona, nikasema kuna kitu cha tofauti katika huyu pastor. Kwa sababu naongea hivyo kwa sababu mimi nimeshazunguka sehemu nyingi. Nikasema haiwezekani nikawa naenda hapa alafu kila nikirudi napanda. Kwa hiyo nikataka kumjua zaidi kama mtumishi ni nani, anaombaje, anafanyeje, anafungaje. Mwisho wa siku nikajikuta na mimi imenijenga katika huduma yangu. Kwa hiyo kusikia kuondoka kwake kwangu mimi yani ilikuwa ni kitu kigumu sana, lakini kwa sababu ni mtu wa kiroho, na mtu wa kiroho siku zote tunajua kabisa hafi, anaenda kupumzika.
Alafu ghafla.
Kwa hiyo kile ndio kitu ambacho kinatufariji mpaka sasa hivi. Lakini ni mtu ambaye kiongozi ambaye katika ulimwengu wa roho ninamwangalia karibu zaidi na ameni influence mimi kwa karibu zaidi.
Amen.
Una huduma ya kinabii?
Yes, yes, yes. Nina huduma ya kinabii na operate under that, yes.
Hongera sana.
Asante.
Na tunaomba Pastor Lucy Hannah atuongoze katika hili.
Amen, amen. Baba, nasema asante kwa kipindi hiki na wale wasikilizaji wote ambao wameweka wanasikiliza kipindi hichi muda kama huu. Mfalme wa amani, naomba nguvu yako ikapate kuwafunika katika kipindi hichi kigumu. Naomba damu yako takatifu ikapate kufunika wao, familia na mali zao katika kipindi hiki. Mungu, naomba ukaondoe zile hofu.